Yes, mambo vipi guys? Kwenye hii sehemu ya tano ifahamu vizuri namna ya kutumia CapCut. Nitaenda kukufundisha namna gani unaweza kuremove background ya screen ukiwa unatumia CapCut. Sasa najua watu wengi mlitamani sana kwa sababu kuna mwingine alinitumia message kuniambia, bwana Director Wezo, tuelekeze namna gani unaweza kumove background. Unaweza kumove vipi background kutumia CapCut. Sasa mimi nitaenda kukuelekeza namna ya kuremove hiyo background ili upate kujua vizuri. So kwanza hapa tufanye kitu kimoja. Naona kama kuna nani fulani hivi inaonekana. Sitaki ionekane kabisa, ionekane ile nani. Sitaki ionekane hiyo screen. Yani tuone hivi tunapata kitu kama hiki. Kwa hiyo nitaenda kuonyesha namna gani unaweza kumove background ukapata kitu kama hiki. Nadhani unaona kwenye screen yako. Sasa tunafanyaje? Twende nikakuonyeshe.
Production, production. Hapa ndipo elimu, Director Wezo anakupa ujuzi halisi. Editing, shooting, graphic design, motion graphics kali, future yako ina shine. Production, production. Chukua nafasi, sanaa na teknolojia tunafanya biashara.
Yes, kama nilivyokuambia nitakuelekeza namna ya kuremove background, lakini pia leo nitakuonyesha library, sehemu ambako kunapatikana hizi effect za background, pengine view unataka kutumia kwenye video zako, basi utazipata hapa. Hii sehemu ya CapCut kuna sehemu inaitwa library, ni hapa. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinapatikana hapa, nadhani naviona. Kwa hiyo hii pia ni kitu kizuri, lakini sasa nitakuelekeza namna ya kuremove background, lakini pia nitakuonyesha kitu fulani hivi kizuri sana ambacho kitakusaidia wewe pia hata kwenye video zako. Kwa mfano hii ambayo kama wanaangalia hivi watu kama wanaangalia hivi video, lakini pia tunaweza tukaonyesha kitu kama kipi. Huyu mtu anaangalia kwenye simu. Yes, anaangalia kwenye simu. Kwa hiyo tunaweza tukafanya kitu kimoja, tutachukua na hii tutaiweka hapa. Alafu pia tutachukua na hii tutaiweka hapa. Sawa. Sasa cha kufanya, nadhani hii video umeiona vizuri inavyofanya kazi, na pia umeona ile ambayo ina background kama hii. Sasa tunafanya kitu kimoja, ni kitu simple sana. Tunafanya kitu kimoja, tunafuta hii ambayo tulisha move background, tunasogeza hii ambayo bado hatuja move background. Kwa hiyo kitu cha msingi ambacho wewe unabidi ufanye, utafanya kitu kimoja. Utafanya kitu kimoja. Kwenye hii video utafanya hivi. Kwanza utagusa hii video iwe na kivuli. Iwe na kivuli. Utakuja hapa utaklik mara moja tu. Utaklik mara moja, utaweka tick, alafu utakuja hapa utagusa mara moja, mara mbili hivi, alafu utakuja kugusa hapa. Alafu utakuja kugusa hapa. Ukishagusa hapa moja kwa moja ile background inaondoka. Ikishaondoka unabidi usaishe humu ili isionekane kama kuna screen. Unaona ukiweka hivi screen inaonekana. Kwa hiyo unasogeza hii mbele kidogo na shadow kidogo hii. Kwa hiyo utakapotaka ku fix unajua wewe, ili ukisha zoom hivi isionekane hiyo background, si unajua Isionekane hii background ya shadow, iwe kitu kama hiki. Nadhani naona hivi. Hiyo ndo njia nzuri ya kuremove background pasipokuwa na shida yoyote. Sijui tumeelewana. Kwa hiyo hii inakuwa ni njia nzuri. Hata kama tukija kuchukua hii hapa tukaweka, alafu tukaja kuremove kama kawaida, utabonyeza hapa mara moja. Kawaida inakuwa hapa. Sasa utakuja click hapa, alafu utaweka tick hapa, uta click hapa mara mbili, alafu utakuja kugusa hapa, utasaisha vizuri. Ionekane vizuri kama hivi. Basi unakuwa ushamaliza. Kama kupunguza, utarudi hapa utapunguza, au unaweza tu kucheza na hii yenyewe, unacheza nayo kama hivi, alafu unakuwa hapa ushamaliza kwa mtindo huu. Unaona, unaweza kuzoom kidogo hivi. Yes. Kwa hiyo inakuwa hivi, inakuwa hivi, unaona hivi. Yes. Sasa hapo hapo pia kama hivi unavyoiona, unaweza kufanya kitu kimoja. Unaweza kuifanya itembee. Unafanyaje itembee? Utafanya kitu kimoja tu. Cha kwanza utafanya kitu kimoja hapa, uta click tu hapa, uta click, hebu tusogeze hapa, tusogeze hapa. Tusogeze hapa hivi, unaona hapa hapa, yani kama hapa tuta click, tutasogeza hapa. Ukishasogeza hapa mara moja uta click hapa, utaweka point, alafu utasogeza Hii mpaka hapa. Alafu hii utakuwa unasogeza, unapitisha hivi, unapitisha hivi, unapitisha hivi, unapitisha hivi mpaka mwisho. Ukija kurudisha hii, unaiona kabisa moja kwa moja video yako ikija kuplay unapata kitu kama hiki. Sasa hapa ngoja tuwe kwenye nani, unapata kitu kama hiki. Nadhani nakiona hiki, hiki, hiki. Yes. Kwa hiyo hii ni njia nzuri sana ya kuremove background, pia ya kufanya hiyo nani, ya kufanya hiyo motion kama hivi. Nadhani naiona kabisa. Unakuja kusogeza hata hivi. Yes. Unapata kitu kama hiki. Lakini pia unaweza hata kuweka slow motion kidogo, speed isiwe kubwa. Uta click hii video, utakuja hapa speed, utapunguza kidogo, siende mbali sana, atakuja kidogo kidogo kama hivi. Yes, hivi. Moja kwa moja ukija kuangalia, tukianza mwanzo tunapata kitu kama hiki. Hiki hapa nadhani nakiona vizuri kabisa. Hii dunia ya mwanzo kama jua fulani hivi ilikuwa imetulia tu, lakini hii inatembea namna hii. Kwa hiyo hii ni njia nzuri ya kuremove background. Lakini pia nataka nikuonyeshe njia nyingine. Kwa mfano sasa kuna simu kama hivi. Tumeweka simu yetu hivi. Nadhani hii hapa tunataka tuangalie kile kinachoendelea. Unaweza kuweka video yoyote, au sio? Unaweza kuweka video yoyote mtu akawa anatazama. Kwa hiyo moja kwa moja utakuja kugusa hii video yako ambaye ya mtu kashika simu. Ukishamaliza utakuja hapa, utaklik mara moja, utaweka tiki hapa, utabonyeza hapa mara moja, mara pili, alafu utakuja kugusa hapa. Ukishagusa hapa moja kwa moja yule jamaa atakuwa anaona vile vitu kwenye simu. Sijui tumeelewana hapa. Kwa hiyo hata hizi vitu kwenye simu yake anaweza akawa anaweza kupunguza kidogo ionekane hivi. Alafu hii simu tuseme kwamba tuka rotate hivi, tukailaza hivi. Kitu kama hiki. Tukailaza kidogo, tukazoom, tukapata kitu kama hiki. Kwa hiyo yeye atakuwa anaangalia kwa mfumo huu, kwa mfumo huu ambao unauona hivi. Kwa hiyo hii ni njia nzuri ya kutengeneza hiki kitu ambacho mimi nimekufundisha leo. Kwa hiyo ukipata muda na wewe okay, sawa, hii hapa kuna screen pembeni inaonekana. Kwa hiyo cha kufanya utafanya kitu kimoja, utaklik hapa, utakuja hapa ulipo move background, utasogeza kidogo isionekane. Ukija ku zoom kama hivi isionekane. Kwa hiyo unapata kitu kama hiki. Kwa hiyo yule mtu ambaye alikuwa anaangalia kwenye simu anaona kile kilichokuwa kinaendelea hivi. Unaona eh? Kitu kama hiki. Kwa hiyo naamini somo la leo umelipata vizuri na umepata kufahamu okay. Lakini pia kama kuna marekebisho yoyote unapoona kwenye video yako nafanya kama hivi, unaweza ukazoom kidogo ukasogeza labda ni ndogo kama hivi, alafu sasa ukashika hii pia ukaipunguza, kwa sababu hii ni kidunia fulani hivi, ukapunguza na hapa pia ukapunguza, yes, kama hivi. Kwa hiyo unajikuta unapata kitu kama hiki. Sijui tumeelewana hapo. Kwa hiyo naamini hapo umenielewa vizuri na umepata mwongozo mzuri namna gani ya kutoa background, kufanya hiyo effect na kupata kuona kitu kama hiki ambacho unakiona kwenye screen yako. Kwenye somo la leo acha tuishie hapo, lakini pia kesho tunakuja kufunga rasmi kwenye CapCut. Kama kuna vitu hujavielewa basi unaweza kuniambia, nitakuja kuwaonyesha baadhi ya vitu vichache, na pia nitakuja kuwaonyesha namna gani ya kuexport. Kwa kuna vitu vingi sana ambavyo wewe pengine vingine huvijui, lakini kupitia hii video umepata kujua vitu vingi sana. Kuna hizi subscriber, hii ni library ambayo imejaa vitu vingi ambavyo wewe unaweza ukavitumia kama kutengeneza kwenye video zako, sijui unatengeneza maziwa na nini au uji na nini, si unajua tena. Kwa hiyo hata kama 2026, kwa sababu ana update pia 2027, kwa hiyo unaweza kutengeneza motion zake za 2027, hizi zilikuwa za 2024, unaona. Kwa hiyo wewe unaweza pia kutengeneza kuangalia CapCut wame update nini, kwa sababu uzuri vitu vingi ni free. Unaona kama hivi vitu vingi ni free, unaweza kukaribisha pinio ya vitu vingi ambavyo unataka kuvifanya. Kwa hiyo naamini kuanzia mwanzo wa video mpaka mwisho wa video umekuja kuelewa kumbe Kuna vitu vingi ambavyo vipo kwenye CapCut sikuviona, labda sikujua. Kwa hiyo kupitia hii video naamini umejifunza kitu kizuri, kitu kikubwa, na umeelewa kwamba okay, kumbe kuna uwezekano wa kufanya kitu fulani ambacho cha kuvutia kwenye CapCut. Acha niwaache, tuendelee tu kusubscribe na kucomment na kushare pia. Hiyo itakusaidia pia kuendelea kupata update zote kutoka hapa kwenye chaneli yetu ya Director Wezo.
Je, unataka kuwa video editor wa kulipwa, si wa majaribio? Director Wezo anatoa mafunzo binafsi one on one ya CapCut, mobile na PC, Adobe Premiere Pro, After Effects, motion graphics, Photoshop, design na branding. Mafunzo darasani na online. Kila mwanafunzi anapangiwa muda wake binafsi. Mafunzo ya vitendo, real projects hadi uelewe. Ada shilingi 350,000 kwa mwezi. Nafasi ni chache, wanafunzi serious tu. Wasiliana na Director Wezo, WhatsApp 0780200534. Pia unaweza ukapiga kawaida kwa namba hiyo hiyo. Utampata kwa wale ambao wako tayari. Anapatikana Dar es Salaam Kimara. Mwisho, kwa mitandao ya kijamii utampata kwa jina la Director Wezo. Wote mnakaribishwa.